Mramba. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa uamuzi wa kampuni ya Kichina kujenga kiwanda kikubwa cha saruji mkoani Tanga ni wa faraja kutokana na mahitaji makubwa yaliyopo nchini. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na ujumbe wa kampuni ya Sinoma na kampuni ya Hengya Cement Limited uliomtembelea ili kumpa taarifa ya uamuzi huo.
Sisi tumefarijika kupata uwekezaji mkubwa wa aina hiyo. Tuna mahitaji makubwa ya saruji nchini, lakini pia ni fursa kwetu kwa sababu tutapata vijana wengi wataajiriwa, lakini pia tutatumia nafasi hiyo kutumia reli yetu kusafirisha bidhaa ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Na Tanga ndiko ambako tunajenga pia mtambo wa mafuta, bomba la mafuta kwenda Uganda. Kwa hiyo saruji ambayo itaanza kutengenezwa Tanga itapata soko kubwa kwa sababu tayari ujenzi wa bomba hilo utakaohitaji saruji wataipata kutoka Tanga.
Amesema kuwa kuendelea kuwepo kwa viwanda vingi mkoani Morogoro ni tija kwa nchi kwa kuwa mkoa huo ulikuwa na viwanda vingi kama ilivyo kwa Dar es Salaam na Morogoro, lakini vimekufa kutokana na mabadiliko ya teknolojia.
Ni tija kubwa kwa sababu sote ni mashahidi kwamba tulikuwa na viwanda vingi sana mkoani Tanga ambavyo vilikuwa vinazalisha bidhaa mbalimbali, kama ambavyo imetokea maeneo kama Dar es Salaam na Morogoro ambako tulikuwa na viwanda vingi vimekufa. Kufa kwa viwanda vya awali ni mabadiliko ya teknolojia ambayo wawekezaji wenyewe hawakwenda na kasi ya mabadiliko ya teknolojia.
Akielezea hatua ambazo wameshafikia katika ujenzi wa kiwanda kikubwa cha saruji mkoani Tanga, rais wa kampuni ya Sinoma Penjan amesema kuwa uwekezaji huo utafanyika kwa awamu mbili na kwamba katika awamu ya kwanza wameshatenga mtaji wa dola bilioni 1 za Kimarekani. Amesema kuwa pindi uzalishaji utakapoanza wanatarajiwa kutoa 70% na kuiuza nje ya nchi na 30% itakayobaki ndiyo inalengwa kwa ajili ya matumizi ya ndani.